Hey, kwa sababu maendeleo hatuwezi sikia maendeleo na masikio, maendeleo tunayaona na macho, na leo tutayaona. Na ukitaka kujua imekuja, tukuje tuguze hii tiga tiga, mjue barabara sasa nilia. Lakini waziri, kwa sababu leo tuko hapa, mimi niko na ombi moja tu nikiwa hapa mbele yako, ya kwamba kama vile ambavyo nimeona pale ya kwamba hii barabara yetu ni 37 kilomita. Ningetaka huo muda ambao tumeambiwa ya kwamba itakamilika, ikamilike na huo muda. Na ya pili, yule contractor anafanya kazi hapa.
Kaunjuri kwenda chini mpaka Kanyiriri, alafu inakutana na ile inatoka Gilgil upande ile. Nataka upande hii tena kwenda kufika Mbaruk. Nataka niseme hiyo mradi tumekuja kuzindua leo, tumeweka pesa kiasi taslim bilioni 3, na hiyo kilometers tutazindua leo ni kilometers 37. Niwaeleze kwamba nikiwa waziri wa barabara na mkiona vile tunajenga Kenya, inafaa pia tunajenga hapa nyumbani, sio? Mkienda kwa mtandao mtaona barabara inayotoka Nairobi kupitia hapo Kikuyu, kupitia Gilgil kwenda all the way to Mau Summit, sio? Hiyo barabara inajengwa namna gani? Ni kusema kwamba kwa sasa, kwa sababu ya ile changamoto iliyokuweko zamani, hatujafika tu hapa leo kuzindua barabara kwa sababu ya ndugu yetu Samuel hapa. Ni kazi tumeendelea kufanya tukijenga hiyo barabara kutoka Kikuyu hapo kwenda all the way to Mau Summit, tukijenga miradi mbalimbali, na kwamba tumefika leo kwa mpendo ya Mwenyezi Mungu, tukisaidiana tujenge hapa nyumbani pia. I want to assure you, the people of Ngorika, kwamba the development you are seeing, juzi tumezindua airport. Hatukuzindua airport kwa sababu ya siasa ya hapa nyumbani. We are building Kenya. And Ngorika, Ol Kalou, Nyandarua is Kenya. Haitakuwa ni kwamba tutapigia siasa maneno ya maendeleo na hali kwamba maendeleo inapita pita huko kando, tunawachwa hapa nyumbani.